Mwenyekiti, naomba niulize swala la nyongeza kutokana na majibu ya Mheshimiwa Naibu Waziri kwenye masuala yake ya nyongeza kwamba hospitali ya Micheweni alishuhudia kwa macho yake dereva kukataa kumpeleka mgonjwa kwa kisingizio cha mafuta, hali ya kuwa gari hilo lilikuwa lina mafuta. Swala langu liko hapa, kwa vile alishuhudia kwa macho yake na yeye ndiye mtendaji mkuu wa wizara hiyo, je, ni hatua zipi alizichukua kwa dereva huyo kabla ya waheshimiwa kufanya kumpelekea wao taarifa?
Asante Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa kunipa kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Afya. Napenda kumjibu Mheshimiwa Zawadi swali lake zuri sana. Mheshimiwa, ni wazi kwamba baadhi ya watendaji wetu, si Wizara ya Afya tu, wizara nyingi hapa Zanzibar kuna mambo matatu yanatokezea. La kwanza, wanadharau kazi. La pili, hawataki kufanya kazi. La tatu, hawaiogopi kazi. Sasa hilo ndilo linalopelekea watendaji wetu katika mawizara mingi hasa ikiwemo ya afya kutofanya kazi ipasavyo. Hatua nilizozichukua mimi sichukui hatua bali naelekeza. Tulimwelekeza afisa mdhamini achukue hatua za kiutumishi kwa sababu naye alikuwepo na amechukua hatua za kiutumishi zinavyotakiwa. Nasikia kwamba amesimamishwa kazi na hatua nyingine zinaendelea. Nawashukuru sana, na hivyo ndivyo tutakofanya.
Asante sana Mheshimiwa Waziri.